Unamuuliza umeoa? Ni kama umeacha watoto ushago, wewe uko hapa, nimekuja kutafuta maisha, alafu umeyapata, unakula na malaya. Mke wako ulimwahidi, naenda kutafuta, nikipata nitakuja kukuchukua. Sasa huna mpango, umekapata kama malaya kanalembwa macho kama kanakufa jioni, ndo unakaa nako. Mke wako yuko kijijini huko anateseka. Hai. Alafu tukihubiri, oh mchungaji, punguza ukali wa maneno. Hicho kichwa ndio cha kupunguziwa mahubiri hicho. Kuna vichwa vinatakiwa nyundo. Yaani napigwa mpaka nasema hey, ya hii imefika. Kwa sababu watoto wa kule kijijini hawana baba mwingine, ni wewe uliwaleta duniani. Watoto hawachagui pa kuzaliwa, wanajikuta tu wametokea. Unafikiri watoto wangekuwa wanajaza fomu kwamba wanajaza fomu mimi nizaliwe kwa baba huyu? Hebu niambie ukweli, wangekuchagua wewe? Wangekujaza wewe na kichwa kibofu namna hiyo? Lakini sio kwamba Mungu hajakubariki, amekubariki. Lakini zile baraka ambazo Mungu alikuwa amekupa kwa ajili yako na familia, familia hawaipati. Huyu mama amekataa kuolewa, lakini hajakataa kuishi na waume.